Watu wetu wamepotea. Leo unatembea chama tawala chenye serikali, rais wako bado anahangaika na kujua what happened. Unakwenda kueleza nini? Unakwenda kumweleza nani? Dar es Salaam ninyi mliko hapa, mliamrishwa na sisi baadaye tukaambiwa huko nje mkae ndani. Watu milioni 5 point something mliambiwa mkae ndani na mlikaa ndani. Na kuna hadithi kwamba wale waliochomoka chomoka wanakwenda kununua vitunguu. Nadhani ukiwauliza polisi, sitaki kuwatetea, pigwa risasi.
Kuna video moja ambayo imekuwa posted kwenye mtandao wa kijamii na mwanadada ambaye anajulikana kama Mange Kimambi, na ni video ya jamaa huyu ambaye anajulikana kama Butiku. Ikumbukwe Butiku kuna video zake ambazo zinatembea kwa kasi zaidi kwenye mtandao wa kijamii akiongea kuhusu vitu ambavyo vilifanyika tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka wa 2025 pale ambapo vijana wa Kitanzania walishushiwa vipigo na maafisa wa jeshi la polisi. Kuna wale ambao waliuawa, wengine waliumizwa, wengine pia wakapotezwa, na hadi wa leo bado ndugu jamaa na marafiki wanajaribu kuwatafuta wapendwa wao ndio angalau wapate kile ambacho tunachokiita utulivu. Sasa Mange baada ya kupandisha video moja hapa kuhusu jamaa huyu ambaye anajulikana kama Mzee Butiku, ameandika kwenye mtandao wa kijamii wa X na kusema hiki kipande ndiyo kipande kilichoonyesha dhamira ya huyu mzee hovyo. Sikiliza hapo anaposema rais wako anahangaika kujua what happened, akimaanisha kuwa Samia anahangaika kujua ni nini kilitokea. Anachojaribu kufanya mzee Butiku ni kumuexonerate Samia na yale mauaji. Anataka kuwapa lawama watu wengine wa CCM, ila anajaribu kusafisha Samia na uongozi wa juu wa chama. Samia kashasema mauaji yale yalistahiki ama yalistahili ndiyo kutokea, na kwamba kaua vizuri. Mpaka sasa vijana wanaogopa kuandamana, alafu huyu mzee anakuja kusema kuwa Samia anahangaika kujua what happened. Sasa kwenye video hii vitu vingi ambavyo Mange Kimambi anajaribu kuhoji kuhusu kile ambacho alichokisema mzee huyu kwenye video hii, kwa maana Mange anasema kuwa Butiku inafaa apuuziliwe sana, kwa maana ni jamaa ambaye ni mnafiki, alafu vile vile anajaribu kutumia hiyo mbinu ya kuwaongelesha Watanzania ndio angalau waingie kwenye kile ambacho tunachokiita maridhiano. Sasa hapo mwanzoni Mange Kimambi alisema kuwa mzee huyu huwa wakati fulani ama mara nyingi huwa yuko na kikao na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, yuko na kikao pia na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mwigulu Nchemba na chama tawala cha CCM nchini Tanzania, ambapo jamaa huyu kuna vitu vingi ambavyo huwa wanajadiliana. Sasa Mange Kimambi anasema kuwa anafundishwa jinsi ya kuchota akili za Watanzania ili wakubali maridhiano. Mange ameongeza kusema kuwa mzee Butiku ni mnafiki wa kupitiliza na ni jamaa ambaye inafaa apuuziliwe. Sasa Mange akamaliza akasema hakuna maridhiano na watu waliowaua Watanzania, akiongea kuhusu tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka wa 2025 pale ambapo vijana walishushwa vipigo na maafisa wa jeshi la polisi. Sasa Mange amepandisha ndiyo video ya mzee Butiku kwenye mtandao wa kijamii akiongea kuhusu ishu tofauti tofauti, na akaongeza akasema kuwa hiki kipande cha video ndicho kilichoonyesha dhamira ama lengo la huyu mzee. Sasa baada ya Mange kufanya hivyo, kuna wengi ambao wamedondosha comment zao kwenye mtandao wa kijamii kwa hii post ya Mange. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Optimist anasema hiyo safina ya mzee Butiku hatupandi, atapanda yeye na waliomtuma. Unabii wa Polepole unaishi. Alafu baadaye akaweka picha ama akapandisha picha ya Humphrey Polepole ambaye aliwahi kuwa balozi wa nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania maeneo ya Cuba. Alafu mwingine hapa anajulikana kama Asili anasema mzee tuliobaki naye ni mmoja tu, yule aliyesema tarehe 29 Oktoba tulipoteza watu wengi kuliko vita ya Uganda. Joseph Sinde Warioba, mzee mwenye rasimu yake ya katiba pekee. Mwingine hapa anajulikana kama Neocolonialism TZ anasema mpumbavu tu huyu, tapeli la uzeeni, alafu linakoroga kusema eti niliongea na Polepole akasema kusiwe na uchaguzi, nikamwambia lazima kuwe na uchaguzi, maana nchi lazima iwe na rais, which means habari za katiba na uchaguzi wa haki kwake sio issue wala lazima kuwe na rais. Alafu huyu anajulikana kama My Personal Person anasema anahangaika wapi? Hebu tu excuse, hatumuoni akihangaika bali tunamuona akijisifu na ulinzi. Nothing can come close to her. She owns the nation and very much proud with what happened. Alafu mwingine hapa anajulikana kama Hamenya Sianya anasema njaa mbaya sana, hawezi kumwongelea vibaya huyo muuaji ambaye ni boss wake. Huyu anajulikana kama Ukweli Takuwa Huru anasema what a foolish man with sneaky cold vein of pretending he doesn't know what Samia herself ordered to shoot so she can continue sitting in the presidential seat. It is freaking too late to change the narrative. Crooked government have already said we are paying attention. Alafu Amani Tizi anasema huyu mzee anataka kuaminisha watu kwamba Samia anaumizwa ama anaumiza kichwa chake na mauaji ya Oktoba tarehe 29, aache kutuona kama ehe, akatumia matusi hapo. Mtunguaji anasema huyu mzee ni ehe sana, samani kwa kutumia lugha kali, ila hawa mbwa wanastahili hizi lugha. Huyu mzee ni mnafiki sana, anang'ata huku anapuliza. Mwingine hapa anajulikana kama Anastasi BLDVR anasema jamani, walioshiriki katika mauaji ya aliyomwamuru Samia wajiandae. Fred anasema huyu ni thibitisho tosha kwamba watu wapumbavu pia huzeeka. Asifiwe Philip anasema anazingua. Alafu Happy Nation akadondosha komenti yake pale, anasema huyu katumwa kujaza ujinga ili utawala haramu. Balike kwa mazungumzo ya kitaifa. Tukumbuke alishauri nini kabla ya Oktoba tarehe 29, halafu na leo alishauri nini? Mhenga wa kizazi kipya anasema huyu naye ajifie zake tu, hana maana, kamuuza polepole. Changamilo anasema honestly, huyu mzee kajificha kwenye jina la Nyerere lakini hana integrity, sijawahi kumwamini, bora hata Bashiru. Sasa ni comments ambazo zinadondoshwa na wale ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi. Madada ambaye anajulikana kama Mange Kimambi wanaongea kuhusu mzee Butiku ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Rais Taasisi ya Mwalimu Julius Nyerere nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa huyu ni mzee ambaye alijitokeza akiongea kuhusu vitu vingi. Kwanza alikuwa anaongea kuhusu kile ambacho tunachokiita maandamano ambayo ilifanyika nchini Tanzania baada ya uchaguzi na vile vile kabla ya uchaguzi. Akaongea kuhusu uchaguzi ambao ulifanyika na kile ambacho anachofikiria Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kuhusu vijana. Sasa Mange Kimambi amewasanua Watanzania akiwaambia ya kuwa huyu ni mzee ambaye inafaa wampuuzilie mbali kabisa, yani wakae na yeye mbali, kwa maana mzee Butiku sio yule wa zamani. Amefanya zaidi ya mikutano mitatu na Rais Samia na yuko Ikulu kila mara. Wakati fulani pia amefanya kikao na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anajulikana kama Mwigulu Nchemba. Sasa Mange anasema kuwa anafundishwa jinsi ya kuchota akili za Watanzania ili wakubali maridhiano. Huyu ni mnafiki. Na Mange akamalizia akasema kuwa hakuna maridhiano na watu waliowaua Watanzania. Kwa hiyo ni Swahili TV nimedadavua kwa uwezo wangu nipate kujua hali halisi kile ambacho kinaendelea kutokana na hizi video ambazo zinatembea nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu mzee Butiku ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Rais Taasisi ya Mwalimu Julius Nyerere nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, like na vile vile kushare.
Watu wetu wamepotea. Leo unatembea chama tawala chenye serikali, rais wako bado anahangaika na kujua what happened. Unakwenda kueleza nini? Unakwenda kumweleza nani? Dar es Salaam ninyi mliko hapa, mliamrishwa na sisi baadaye tukaambiwa huko nje mkae ndani. Watu milioni 5 point something mliambiwa mkae ndani na mlikaa ndani. Na kuna hadithi kwamba wale waliochomoka chomoka wanakwenda kununua vitunguu Nadhani ukiwauliza polisi, sitaki kuwatetea,